Naam, halmashauri nchini zimeaswa kutenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya kuimarisha upimaji wa miji ili kupunguza tatizo la ujenzi holela linalosababishwa na ongezeko la watu. Katibu utawala msaidizi anayeshughulikia miundombinu mkoani Mwanza, Seifu Hussein, ameonya kuwa bila halmashauri kuwa na mipango endelevu, miji mingi nchini ikiwemo wa Mwanza itaendelea kukabiliwa na tatizo la ujenzi holela. Reginald Ndesika ameandaa taarifa zaidi.
Wataalamu wanaosimamia sekta ya mipango miji katika mikoa ya kanda ya Ziwa wamekutanishwa jijini Mwanza katika mkutano unaolenga kujengea uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za uendelezaji wa miji, ikiwa ni pamoja na kujifunza mbinu mpya za upangaji wa miji kulingana na mabadiliko ya teknolojia. Mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji nchini, Edward Kihundrwa, ametumia mkutano huo kuwataka wataalamu hao kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria namba 7 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009.
Zipo taarifa kuwa baadhi wanakiuka sheria hiyo, hususan kwa kufanya kazi za mipango miji na kampuni zisizosajiliwa, na hatua zimeanza kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Nachukua fursa hii kutoa tahadhari kwa wote wanaohusika waache mara moja vitendo hivyo.
Akifungua mkutano huo, katibu tawala msaidizi anayeshughulikia miundo mbinu katika sekretarieti ya mkoa wa Mwanza, Seif Hussein, amewaasa maafisa mipango miji kuzingatia weledi na watakaobainika kwenda kinyume watakumbana na mkono wa sheria.
Ninyi mliopewa jukumu la kusimamia rasilimali hii lazima mhakikishe kuwa mnaweka mipango mizuri kwa maendeleo ya wananchi wetu na taifa kwa ujumla wake. Yapo malalamiko mengi dhidi ya taaluma ya mipango miji yanayotokana na baadhi yetu kutozingatia maadili ya kazi, ikiwemo pia na rushwa.
Maelekezo yanayolenga kuimarisha upangaji wa miji nchini yakatolewa.
Usipotenga fedha kwa ajili ya kupanga, ina maana kwamba ni mji utaendelea, kwa sababu wananchi wanahitaji makazi. Kwa hiyo usipowapanga vizuri, ni kwamba utakuta wananchi wametangulia mbele. Kwa hiyo halmashauri pia vile vile zinahimizwa kuhakikisha kwamba zinakuwa na mipango ambayo ni mizuri na kuisimamia hiyo mipango ili kusiwe na uendelezaji ambao ni holela.
Bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji nchini ilianzishwa mwaka 2010 ambapo mpaka sasa imewasajili zaidi ya wataalamu 200 wa mipango miji.
Jukumu kuu la bodi ni kusimamia taaluma ya mipango miji nchini. Hadi sasa bodi imeshasajili wataalamu binafsi 275 na kampuni zinazofanya kazi za mipango miji 33 tangu ilipoanza jukumu hilo mwaka 2010.
Jiji la Mwanza linaandaliwa mazingira ya kuondokana na ujenzi holela na kuwa na hadhi ya kimataifa na kitovu cha uchumi.
Mpango umekamilika na upo katika hatua ya mwisho, umetangazwa gazetini, upo katika hatua ya mwisho, kwa maana sasa hivi wanakusanya maoni ya wadau, wanaita public hearing kwa Kiingereza. Kwa hiyo baada ya kupitishwa huo mpango utasaidia kutuongoza, yani kusimamia jiji la Mwanza. Ni mpango wa muda mrefu, mpango wa miaka 20.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.